Mwalimu mkuu na wasaidizi wako, ndugu majaji na members of the floor, washiriki na wasikilizaji, nadhani tumeshuhudia musabaka hii ambayo imeanza saa 2 asubuhi hadi sasa hivi ya karibu adhuhuri. Mmeona juhudi yenu wale ambao mmekuja hapa, na pia mmeona juhudi za wenzenu jinsi ambavyo walijipanga kwa jambo hili. Hakuna ambaye kwamba kashindwa, wote mmeshinda. Semeni mashaallah. Kwa hiyo almuhimu ni kwamba sasa hivi tutakwenda kutoa zawadi, lakini lengo si zawadi. Lengo kubwa ni kwamba tuhamasike kukitunza, kukiheshimu, kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, as long as kwamba hiki ni kitu cha Kiislamu. Ingawaje kupata wageni wawili watatu kutoka nje, lakini bado wanaungana na Waislamu wenzao. Wale ambao tabia ya kusahau sahau, najua kuna watu hapo wameshindwa baada wakati wa aya kuziunganisha kwa sababu hawakuwa na muda wa kutosha kufanya mtwala au revision. Ndivyo sivyo? Ndio maana mtu anakuja hapa anasoma aya mara ya kwanza, anapitiwa, anakumbushwa mara ya pili, bado hajarekodi. Hata hivyo bado muda tunao na nafasi bado ipo. Tuendelee kwa Mwenyezi Mungu, tufanye juhudi ili tuwe wazuri zaidi inshallah. Tutumieni rasilimali hiyo Mungu alitupa ya kuhifadhi. Tuhifadhi kitabu cha Allah, tusihifadhi nyimbo za Diamond na watu wengine na wachezaji wa mpira. Tuhifadhi Qur'ani. Tunaposema kwamba adibu auladakum ala thalathi khisal, ndio kwamba hubbu nabiyikum wa hubbi ahli albaiti wa tilawati alquran, kwamba wafundisheni adabu madhehebi watoto wenu kwa kuangalia vitu ngapi? Vitu vitatu. Kwanza, kumpenda mtume wao sallallahu alaihi wasallama, jambo la mwanzo ni hilo. Na jambo jingine ni kupenda watu wa nyumbani kwake, ahli baitihi. La tatu nini? Ni kusoma Qur'an. Na leo ndio hapa kwa ajili hiyo. Kwa tumekusanya haya matatu tuwe nayo katika maisha yetu ya kila siku, kwamba laqad kana fillahi uswatun hasanat liman yarjullaha wal yawmil akhir ila akhir al-aya, kwamba tumekuwa na nini? Kigezo kizuri kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana wanafunzi? Tumeelewana? Tunaomba tushike hizi aya, tufanyie kazi hadithi pia, ili ipatikane salama ya dunia na salama ya akhera inshallah, ili muonekane mwisho wa siku mmekuwa watu wazuri, wa mama wazuri, wa mama wazuri na baba wazuri. Kwa kizazi kitachokuja obviously kitakuwa nacho kizuri, mashallah. Isije kama mwalimu wa madrasa, mwalimu wa chuo, mwanafunzi wa chuo, wewe unafundisha wanafunzi wako, kesho kutwa wapigiwa nini? Wapigiwa shangwe. Kufanya nini? Kumbaka. Mashaallah, subhanallah, mtihani huo. Vijana wangu wa kiume mjitahidi sana kutoa mafunzo mazuri. Watu wa nani wale 10 wale nani Luchi, na mjitahidi kuwasimamia vijana, muhimu sana kabisa. Baada ya kuzungumza hayo, tusirefushe maneno. Kinachofuata ni utoaji na upokeaji wa zawadi.